Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Tariq, wassamai wat-tariq. Sura hii anasema qira'atu idha qira'atuha fil firashi tu'minu min al-ihtilami. Wanasema kwamba idha qira'atuha, sura hii wassamai wat-tariqi, utakapoisoma fil firashi, kwenye kitanda chako wakati ule wa kulala, basi tu'minu min al-ihtilami, utapata amani na ndoto mbaya ambazo unaota. Ikiwa unaota ndoto mbaya kila siku wakati wa usiku unapolala, basi kabla ya kulala pale chukua udhu wako, tia udhu wako vizuri, alafu soma wassamai wat-tariq. Mtume anasema ukisoma hii mara moja tu wakati wa kulala kwenye kitanda chako, basi utapata amani na ndoto zilizokuwa mbaya. Ina maana ukishatia udhu wako pale, ushakaa kwenye kitanda chako, soma bismillahir rahmanir rahim wassamai wat-tariq mpaka mwisho mara moja tu, kisha lala na udhu. Ikiwa unaota ndoto mbaya usiku, ikiwa unaota unaruka usiku, ikiwa unaota una majoko yamekuzonga wakati wa usiku, basi ukitia udhu wako kabla ya kulala, ukisoma sura hii mara moja tu, basi ndoto mbaya zote utaepukana nazo. Haya ndio mafundisho yanayopatikana katika Suratul Tariq. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika sura zinazokuja ili upate faida nyingi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.